Wahenga walisema kitunze nacho kikutunze. Hii inaelezea umuhimu wa kutunza na kuenzi vitu tulivyo navyo ili viendelee kututumikia vizuri. Methali hii inatufundisha kuwa tunapojali vitu tulivyo navyo vinaweza kuendelea na kutuletea manufaa. Lugha ya Kiswahili imekuwa lugha mojawapo inayozungumzwa kwa wingi nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Ni lugha ambayo inakuwa kwa kasi kiasi kwamba watu wa nchi za mashariki ya mbali wanaipenda na kuamua kuisoma na kuiongea. Ningeye ni mwalimu wa chuo kikuu cha taaluma za kimataifa Shanghai University nchini China. Amekuwa mstari wa mbele katika kusoma lugha ya Kiswahili na kuongea vyema. Na hapa anaongelea juu ya alivyotafsiri kitabu kilichoandikwa na Dr. Daniel Kindagala kinachohusu utamaduni na maendeleo nchini Tanzania.
Siku hizi Wachina wengi zaidi wanaanza kujifunza lugha ya Kiswahili na pia wanayo hamu kubwa ya kujua zaidi kuhusu utamaduni wa Tanzania. Kwa hivyo mwenzangu Ma Jun akamtumia barua pepe Mheshimiwa Dr. Ndagala ili kupata ruhusa yake, na Dr. Ndagala akatujibu na kukubali bila ya kusita. Kwa hivyo mnamo mwaka 2020 sisi tukaanza na kazi ya kukitafsiri kitabu hiki.
Ningeye ameelezea jinsi alivyojifunza utamaduni wa Kitanzania na kujua vyema utani wa jadi na kubainisha matokeo ya utani huo.
Utani unaotajwa katika kitabu hicho si kama uhusiano wa kutaniana tu, bali pia ni utamaduni wa amani nchini Tanzania. Utani wa jadi ulibuniwa ili kuzuia vita, kuondoa migogoro na kudumisha amani katika makabila tofauti. Hadi sasa Watanzania wengi mno bado wanashikilia mfumo huu wa utani ili kuchukuana vizuri na kupatana vizuri. Kweli, uhusiano wa utani umekuwa nguzo muhimu ili kupata umoja wa kitaifa nchini Tanzania.
Wanazuoni na watafiti kutoka nchi za Magharibi walifanya utafiti kuhusu utani wa Kiafrika, lakini cha kushangaza walibaini utani huo ulikuwa nguzo muhimu katika kuelewana na kuleta maendeleo katika jamii za Kiafrika. Lakini utani huo huo unaelezwa kuwa kielelezo cha kuleta jumuiya ya China Afrika na yenye mustakabali wa pamoja, na nchi ya China kutoa hatua 10 zenye mustakabali wa pamoja kwa kusudi la kupata maendeleo ya pamoja. Tumekuwa tukishirikiana katika mambo mbalimbali, kibiashara na miundombinu. Utani, maelewano na mambo mengine yanachangiwa na lugha ya Kiswahili na imekuwa ni miongoni mwa lugha mama za Kiafrika na kupendwa na watu kutoka maeneo mbalimbali Afrika na dunia.
Katika mikutano ya Baraza la Ushirikiano kati ya China na Afrika, yaani FOCAC, iliyofanyika mwaka uliopita, Rais Xi Jinping alisema bila ya usawa wa China Afrika hakutakuwa na usawa wa ulimwengu mzima. Na katika baraza hilo, China ilitoa hatua 10 za ushirikiano kati ya China na Afrika kwa kusudi la kupata maendeleo ya pamoja. Wanazuoni wengi hususan wanazuoni kutoka nchi za Magharibi waliwahi kufanya utafiti kuhusu utani barani Afrika. Lakini wengi wao waliufafanua utani kama ni uhusiano wa kutaniana tu, kwa sababu hawana utamaduni wa kienyeji unaofanana na utani. Watu wa China na watu wa Afrika tunazo falsafa zinazofanana kuhusu kuchukuana vizuri na kuishi pamoja, hivyo tungeweza kuelewana vizuri zaidi katika ushirikiano.
Swali ni je, unaiona wapi lugha ya Kiswahili pindi ifikapo mwaka 2050?